Basi karibuni tena kwenye shamba la Eliya Miraji. Ni mkulima wa mfano kwenye kijiji cha Kituri. Kule tulikotoka ni kijiji cha Kifaru. Mlinganishe pale Kifaru na mlinganishe na hapa. Karibu Eliya.
Asante. Kwa kipindi kifupi cha kama mwaka mmoja au miezi 10 tangu nimeupokea mradi, faida ambayo nimeanza kuipata kwanza ni ulinzi wa shamba langu. Sasa hivi sina mgogoro na jirani, hawezi kuvuka kutoka kule akaingia huko. Na bahati nzuri tumeshaelewana na nimeotesha na wao wamefurahia. Kwa hiyo ni maana sasa hakutakuwa na mgogoro, sitakuwa na mgogoro wakati ya mimi na jirani yangu, kwa maana tayari nina faida ulinzi. Lakini pia hapa watu walikuwa wanapita pita ovyo na mifugo ilikuwa inaingia ingia ovyo, lakini mpaka sasa hivi hapa hakuna, washashika adabu tayari, shamba limekuwa na heshima, hakuna anayevuka hapa. Mtu akija hapa anasimamia huko, kama ana shida na mimi ananiita nimuonyeshe pa kuingilia, anapiga hodi. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba tayari naona mazingira yanaanza kutengenezeka, kwa maana kwamba ardhi inaanza kupona, sababu unajua tena maeneo yote ni ya magadi sana. Lakini tayari kwa elimu ambayo nimeipata tayari nimeanza kidogo, kwa kile kidogo nilichoanza kufanya tayari nimeshaanza kuona matokeo mazuri. Nategemea nitapata faida kubwa zaidi, kwa sababu kazi ya hii ni kuboresha ardhi, kutengeneza ardhi, kurutubisha ardhi, lakini pia ni malisho ya mifugo, lakini natumia kama matandazo shambani. Kwa hiyo kuna faida nyingi nitaendelea kuzipata kutoka huko, lakini huo mgunga huko ndio kama nilivyoelezea ulinzi, kwa maana kwamba kuna maeneo ambayo huwezi kupita sasa hivi hapa. Kwa hiyo hizo ni faida tu za haraka haraka kwa kipindi kifupi. Faida ninayotegemea kuipata kutokana na mazao nitakayootesha humu ndani ni kupata chakula. Kwanza kuwa na uhakika wa chakula, alafu pia biashara, kwa sababu nitakuwa nauza mwaka mzima na ninavuna na chakula, napata chakula mwaka mzima, na nitakuwa yani, kwa maana kwamba nitakuwa hapa shambani mwaka mzima, tofauti na ilivyokuwa nyuma. Nyuma ilikuwa hapa tukishavuna kama ni vuli au masika, basi unaondoka unakwenda mpaka wakati mvua itakapokuja tena, afu tena unalima kwa kubahatisha hivyo hivyo. Lakini sasa hivi faida ninategemea kuipata, kwanza nitakuwa hapa shambani mwaka mzima, hiyo ni faida moja. Faida nyingine nitakuwa na uhakika wa chakula kila siku, lakini faida nyingine nitapata kipato, kwa maana nitavuna humu mbaazi, nitauza, nitakula pia chakula na kuuza. Lakini mipapai nitafanya chakula pia nitauza, na mazao mengine nitakayoendelea kuotesha humu ndani.